Linakuja kwa mtindo wa swali na linasema, ni wapi hazina ya moyo wako ilipo? Ni wapi hazina ya moyo wako ilipo? Maandiko yanayotuongoza ni kutoka kwenye Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari ule wa 19 mpaka 20. Tutasoma mistari hiyo inayotutangulia katika somo hili. Neno la Mungu linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ulioko mbele yetu. Tunajua ya kwamba kuna sauti yako inayokwenda kusema nasi siku ya leo, ili Bwana tuweze kuyafahamu mapenzi yako ni nini, na tuweze kuweka bidii kutendea kazi yale yote unayotuelekeza na kutufundisha siku kwa siku. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu, msaidizi uliyetupa, awezaye kutufundisha, awezaye kutusaidia na kutuongoza na kututia katika kweli yako, na hiyo kweli iweze kutuweka huru, ili utu wetu wa ndani uendelee kufanywa upya siku kwa siku. Tunaamini Mungu una kitu cha kusema nasi siku ya leo, kwa kila mmoja wetu ambaye umempa neema ya kusikia ujumbe huu. Tunaamini neno lako litafanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyokusudia, na wewe Mungu utatukuzwa katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Tunaweza kukaa. Swali ambalo linaniuliza mimi, lakini linakuuliza wewe pia, likiuliza kuhusu hazina ya moyo wako ilipo. Ni wapi hazina ya moyo wako ilipo? Na kwenye maandiko ya msingi ambayo tumeweza kuyasoma, tunaona Yesu anazungumzia maeneo ya kuwepo kwa hazina, au Yesu anataja maeneo ambayo hazina inaweza kuwepo. Anasema kuna maeneo makubwa mawili tu ambayo yanaweza yakawekwa hazina au kunaweza kuwepo na hazina. Eneo la kwanza anasema ni hapa duniani. Kwenye ule mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina duniani. Lakini ule mstari wa 20 anasema bali jiwekeeni hazina mbinguni. Eneo jingine tunaloliona hapo ni mbinguni. Lakini mistari hiyo pia Yesu anaonyesha mahali sahihi pa kuweka hazina. Katika hayo maeneo mawili yeye anaonyesha eneo sahihi mahali mtu anapoweza kuweka nini? Hazina.
Lakini pia katika mistari hiyo hiyo anatoa sababu za kutoweka hazina duniani na sababu za kuweka hazina mbinguni. Kwa maneno mengine, tunaona Yesu anaposema msijiwekee hazina duniani, ana wakataza wanafunzi wake kujiwekea hazina duniani, kwa sababu duniani sio mahali sahihi pa kuweka hazina au pa kujiwekea hazina. Kwa hiyo tunapata katazo la Yesu kwa wanafunzi wake, kwamba Yesu alikuwa amewakataza kabisa wanafunzi wake kujiwekea hazina hapa duniani. Na katika mistari ambayo tumeisoma ni moja kati ya mafundisho ya Yesu yanayojulikana kama hotuba ya mlimani. Na watu wengine, wanatheolojia wengine huwa wanasema kwamba kuanzia sura ile ya 5 kwenye kitabu hiki cha Mathayo na sura ya 6 na sura ya 7, hayo mafundisho ambayo yanajulikana kama hotuba ya mlimani, wanatheolojia wengine wanasema kwamba mafundisho hayo ambayo Yesu aliyatoa ni sawa na katiba ya Mkristo au kanuni ambazo Mkristo anatakiwa kuzifuata, kuzielewa na kuzifuata na kuzishika ili aweze kufanikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini pia kwenye mstari ule wa 21, ukiendelea hapo mstari wa 21, tunasoma hivi. Anasema, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa hiyo tunaona uhusiano wa moyo na hazina ilipo. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moyo na hazina inapokuwa. Yaani moyo ndio unaoweza kuamua mtu awe na hazina wapi, awe na hazina duniani au awe na hazina mbinguni. Moyo unahusika, kwa sababu naona Yesu anaendelea kusema kwamba mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Kwa maneno mengine, kama mtu anaweka hazina mbinguni, ina maana moyo wake uko mbinguni. Haleluya. Lakini kama mtu anaweka hazina duniani, ina maana moyo wake pia uko duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwenye Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 6 mstari ule wa 45 tunasoma hivi: mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo tunaona moyo ndio unaohusika na kutoa. Na hapa maandiko yanasema moyo wa mwanadamu Unakuwa na athari. Kunakuwa na athari chanya inayomzungumzia mtu mwema kwamba huyu mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, au kujiwekea hazina mbinguni. Kwenye Mithali 4:23 anasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa maana huko ndiko zitokako chemichemi za uzima. Kwa hiyo tunaona huyu mtu mwema anathamini ufalme wa mbinguni na vitu vyake na kuwa mtumwa wa hivyo vitu. Anathamini ufalme wa mbinguni na vitu vyake na kuwa mtumwa wa hivyo vitu. Lakini kinyume chake, mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Yaani anajiwekea hazina hapa tu duniani. Kwa hiyo yeye anathamini sana vitu vya kidunia na moyo wake unakuwa mtumwa wa vitu hivyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tusome kwenye Injili ya Marko sura ile ya 7 mstari wa 21 mpaka ule wa 23. Marko 7:21 mpaka 23. Tasoma. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu toka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya. Tamaa mbaya ndiyo inayomfanya mtu pia asiweke hazina mbinguni. Ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu najisi. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:15 mpaka 17. Tunasoma hivi: Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Luka 21:34. Luka 21 mstari ule wa 34. Luka 21:34 tunasoma hivi: Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo.
Kwa hiyo unaona mtu mwovu moyo wake unalemewa na masumbufu ya maisha haya, na ndio maana sasa tunapewa ili angalizo. Yaani anathamini sana vitu vya kidunia na moyo wake unakuwa mtumwa wa vitu vya kidunia. Na ndio maana tumesoma kwenye waraka wa Yohana anaonyesha vile vitu vilivyoko duniani. Lakini pia tumesoma kwenye Marko 7:21 mpaka 23, tumeona pia vitu ambavyo vinamfanya mtu moyo wake ubaki hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Sasa tuangalie kwa undani sababu za Yesu kuwakataza wanafunzi wake wasijiwekee hazina duniani. Sababu za katazo la Yesu kwa wanafunzi wake. Ule mstari wa 19 anasema msijiwekee hazina wapi? Duniani. Yaani amewakataza. Sababu ya kwanza ni mioyo yao ambayo ni kitovu au chemichemi au ni kitovu cha mwongozo au kiongozi wa shughuli au matendo yote ya mtu. Tumeona kwamba hayo yote yawe mema au mabaya yanatoka ndani ya moyo. Kwa hiyo moyo ndio unaomuongoza nani? Mwanadamu. Na ndio maana kwenye Mithali 4:23 tunapewa angalizo kwamba tunatakiwa kulinda sana mioyo yetu kuliko yote yale tuyalindayo, kwa maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Kibiblia, moyo ndio unaoamua matendo yote, yawe mema au mabaya. Lakini kisayansi wanasema kichwa au akili ndiyo inayoamua matendo yote. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Yesu anapotoa hilo angalizo, anawaambia wanafunzi wake au anawataka wanafunzi wake mioyo yao isiwe duniani bali iwe mbinguni. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 4. Wakolosai 3:2-4. Tunasoma hivi. Wakolosai 3:2 hadi 4. Tunasoma hivi: yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai, uhai wetu, ndipo ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona Yesu anapowazuia, anapowapa katazo wanafunzi wake kwamba wasijiwekee hazina duniani bali wajiwekee hazina mbinguni, lengo lake anataka mioyo yao isiwe duniani, kwa sababu mioyo iliyoko duniani yenyewe kila kukicha ina mawazo yake, inatafakari tu mambo ya duniani, inafikiri tu mambo ya duniani, haifikirii mambo ya mbinguni. Kwa hiyo ndio maana pia kwenye Wakolosai tunaona maandiko ambayo yanasisitiza kwamba tunatakiwa kufikiria yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Sio yaliyoko duniani, bali mbinguni. Kwa sababu napofikiria duniani, basi kila tutakachokifanya mahali sahihi, sio mahali salama pa kuweka hazina, bali mahali salama ni mbinguni. Lakini sababu nyingine ya Yesu kuwakataza wanafunzi wake ni ili mioyo yao ithamini sana ufalme wa mbinguni, ufalme wa mbinguni, vitu vya mbinguni, neno lake, uwepo wake, utakatifu wake, uhusiano wake na ushirika. Lakini mioyo yao ithamini pia watumishi wake. Lakini mioyo yao pia ithamini Roho Mtakatifu. Unajua sasa hivi watu wanathamini mafuta kuliko hata Roho Mtakatifu, wakati Roho Mtakatifu ndio mafuta yenyewe. Na maandiko yanasema kwamba tumepakwa mafuta na Mungu ndani ya mioyo yetu. Lakini mioyo yetu iweze kuthamini sana jina la Yesu, iweze kuthamini sana jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu ndilo tulilopewa. Kwenye Matendo 4:12 anasema wala hakuna jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Watu sasa hivi wanathamini majina ya watu, wanakimbilia majina ya watu, wanategemea majina ya watu. Lakini pia Yesu anataka tuthamini damu yake aliyoimwaga pale msalabani, damu ya thamani ambayo kwa miaka zaidi ya 2000 tangu ilipomwagika pale msalabani imeendelea kuwa na thamani ile ile. Na tunaposema damu ya Yesu, najua kuna shida kwenye tafsiri. Kuna watu ambao wanaitumia vibaya, yani wanatumia vibaya damu ya Yesu. Mtu anasema ninanyunyiza damu ya Yesu au ninaweka damu ya Yesu mahali fulani. Lakini mtu anaposema hivyo, yeye anakuwa na picha ya kufikiria, anakuwa na picha ya kimwili ya kufikiria ni hii damu ya kawaida, kama ilivyokuwa ile damu ya kondoo ambayo wana wa Israeli waliambiwa waipake kwenye miimo ya mlango. Kwa hiyo mtu anakuwa na fikra kwamba anaposema ninaweka damu ya Yesu, anakuwa na fikra ni damu ya kawaida. Lakini maana ya kuthamini damu ya Yesu, damu ya Yesu ina maana au inawakilisha uhai ambao Yesu aliutoa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposema tunathamini damu ya Yesu, ni kwamba tunathamini uhai ambao Yesu aliutoa kwa ajili yetu. Yesu akasema uhai, uzima huu ni mimi ninayeutoa. Hakuna mtu anayeweza akanitolea huu uzima wangu, akauchukua huu uzima wangu, akachukua huu uhai wangu, bali mimi mwenyewe ninautoa ili niutwae tena. Kwa hiyo tunaona tunaposema tunathamini damu ya Yesu, tuna maana ya kuthamini ule uhai ambao Yesu aliutoa.
Kwa hiyo hata unapoomba kwamba damu ya Yesu inifunike, unataja damu ya Yesu, lakini ndani ya moyo wako unaelewa unachokimaanisha kwamba ni ule uhai wa Yesu Kristo aliyoutoa. Ndio maana maandiko sehemu nyingine anasema mmekombolewa kwa vitu visivyoharibika, kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, damu ya thamani inenayo mema kuliko ile ya Abili. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 13:44 mpaka 46. Mathayo 13:44 mpaka 46. Tunasoma hivi: Tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba hilo. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri, naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua. Kwa hiyo unaona ufalme wa mbinguni unafananishwa na hazina iliyositirika au hazina iliyojificha. Unaona watu huwa wanahangaika kutafuta madini ya thamani, yamefichika yale, sio rahisi kuyapata. Na ndio maana wengine wanaenda mbali sana au wanatumia vyombo kutafuta, vyombo vya gharama kubwa kutafuta hayo madini ili waweze kuyafikia. Sasa tunapoangalia sababu ya Yesu kuwakataza wanafunzi wake kujiwekea hazina duniani, tunaona kwamba anapozungumzia juu ya mfano huu alikuwa na maana ya kwamba wanafunzi wake waweze kuthamini mambo yaliyoko katika ufalme wa Mungu, kwamba yana thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote. Na ndio maana anasema yule mtu alipogundua kwamba kuna kitu ambacho kimejificha, akawa tayari kuuza vitu vyake vyote ili apate hela ya kununua lile shamba ili aweze kuimiliki vizuri ile hazina ambayo imefichika. Yesu alipowakataza wanafunzi wake kujiwekea hazina duniani, alitaka mioyo yao imwamini Mungu pasipo shaka, ili waweze kuwa na hakika ya maisha yao ya hapa duniani, lakini na maisha yao ya mbinguni. Maisha haya hapa duniani ambayo ni ya muda mfupi, lakini pia maisha ya mbinguni ambayo ni maisha ya umilele au maisha ya kudumu. Kwa hiyo Yesu alitaka wanafunzi wake mioyo yao imwamini Mungu pasipo shaka, ili waweze kuwa na hakika, assurance ya maisha yao hapa duniani, lakini pia mbinguni. Kwenye ile Yohana 14:1 Yesu anawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anawapa uhakika kwamba kwa sababu tu amemwamini Mungu, Wana uhakika wa kuhusiana na maisha yao ya hapa duniani, lakini na maisha yao pia ya mbinguni. Ukisoma pia kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 6, Yohana Takatifu sura ile ya 6 mstari ule wa 66, anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Nasi tumesadiki tena tumejua ya kuwa wewe ndiwe mtakatifu wa Mungu. Yesu akawajibu, je, mimi sikuwachagua ninyi thenashara, na mmoja wenu ni shetani? Alimnena Yuda mwana wa Simoni Iskariote, maana huyo ndiye atakayemsaliti, naye ni mmojawapo wa wale thenashara. Lakini hapa ninachotaka ukione, sehemu nyingine Petro anamuuliza Yesu, anamwambia, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu anamhakikishia, anampa uhakika, anamwambia mtapata hapa mara 100, hapa duniani mtapata mara 100, na baadaye katika maisha mengine mtakuwa na uhakika wa uzima. Kwenye Mithali sura ile ya 3, Mithali sura ile ya 3 mstari ule wa 5 mpaka wa 10 tunasoma hivi: Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau. Au ni mwisho hapo? Ni mwisho hapo. Okay. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu anapowakataza wasiweke hazina duniani bali waweke mbinguni, anawataka wafanye hivyo kwa kutotegemea akili. Kwa kutotegemea akili. Unajua moyo unataka lakini akili inakataa. Kuna msemo anasema kanisa litajengwa na vijana wenye moyo au na watu wenye moyo. Hawasemi kanisa litajengwa na watu wenye akili, kwa sababu akili inakataa. Akili inapokuja swala la kutoa, yenyewe inakwambia ukitoa unapoteza.
Yenyewe inakwambia ukitoa unapunguza pale hazina yako ambapo sasa ilishakuwa. Ndio maana anasema umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Unamkiri kwa kutenda sawasawa na neno lake alivyokuambia, sawasawa na neno lake alivyoagiza. Huko ndio kumkiri. Ndio maana sehemu nyingine anasema watu hawa wananiabudu kwa midomo, mioyo yao iko mbali. Wanakiri kwa midomo yao kwa kwamba wananijua mimi, lakini kwa matendo yao wananikana. Na Yesu siku moja akawaambia wanafunzi wake, akawaambia kwa nini, aliwauliza swali, anawauliza kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi yale ninayowaagiza? Nimewakataza jambo fulani, lakini ninyi bado mnaendelea nalo. Anasema msijiwekee hazina wapi? Duniani, lakini ninyi mnaendelea kuweka hazina wapi? Duniani. Nimewaambia mioyo yenu isiwe hapa duniani, mioyo yenu iwe mbinguni, ninyi mnaendelea mioyo yenu inabakia hapa hapa duniani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sababu nyingine ya Yesu kuwakataza wanafunzi wake ni ili mioyo yao ipate matokeo mazuri yanayotokana na imani yao hapa duniani na uzima wa milele. Tuko pamoja? Haleluya. Unajua, unapomkataza hata mtoto wako jambo fulani, mwambie na sababu ya kumkataza. Ukimkataza tu asipojua sababu, mtoto atabaki na maswali ambayo hayana majibu. Lakini tunaona Yesu hapa anawakataza wanafunzi wake wasijiwekee hazina duniani, waweke mbinguni. Anatoa na sababu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na sababu ya nne ni kwamba anawakataza ili mioyo yao ipate matokeo mazuri yanayotokana na imani yao. Kwenye Warumi 10:8 anasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri hata kupata nini? Wokovu. Unaamini ndani ya moyo wako na unatendea kazi kile ulichokiamini na unapokea kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tayari tumeshasoma kwenye ile Yohana 6:66 mpaka 69 habari za Yohana. Yesu anamwambia, na ninyi mnataka kuondoka? Anasema twende wapi? Twende kwa nani? Kwa sababu sisi tumekuamini wewe tukakufuata. Tuliacha shughuli zetu kule tukakufuata wewe. Sasa tukiondoka tutakuwa tumepoteza. Imani yetu itakuwa na faida gani? Yaani imani yetu haitatupa matokeo. Imani yetu, kile ambacho tulikiamini, hatutaweza kuona matokeo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Ukisoma kwenye Waebrania sura ile ya 11.